Ambayo ni halisi. Kwa uhalisia wa mwana ni neema ya Mungu inayoonekana. Tuko mpaka hapo eh? Okay. Tupanue ufahamu wetu kidogo hapa. Kwa mstari wa 18 wasemaje? Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Asema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Akasemaje? Mungu mwana pekee, huyo ndiye aliyemfunua, aliye katika kifua cha Baba. Niliwaambia matumizi ya neno kifua pale sio hapa. Halo? Akamba Yesu kwenye kifua cha Baba. Matumizi ya maneno sio kifua hiki eh. Wawaza hapo Mungu ni six pack na Yesu amekaa kifuani pa Baba. Futa image hiyo. Neno kifua pale Kiingereza neno bosom, ambao maana yake nini? Ni lugha ya kimahusiano ya kumaanisha ukaribu sana. Basically union ni kuunganika, ni kuwa kitu kimoja. Sababu neno la Kigiriki lilotumika hapa linatumika pia kwenye pale ambapo maji na nchi kavu vinaungana. Ni neno moja la Kigiriki linalotumika pale kwenye shore, ile sehemu ambapo maji na nchi kavu vinaungana ni bosom pia. Ni actually inaitwa bay Kiingereza. Bay. Okay. Lakini matumizi ya neno hili hapa linaonyesha ukaribu sana kiasi kwamba huwezi kutenganisha kama ni vitu viwili. Huwezi kuita ni watu wawili tofauti. Ndio matumizi ya neno kifua hapa. Ukitaka kujua hivyo, unaweza ukacheki kwenye TKU namna walivyoitumia kwenye Yohana 1:17. Anasema, angalia haya maneno haya. Angalia haya maneno alivyotumia. 1:17 semaje? Hakuna aliyewahi kumuona Mungu isipokuwa mwana peke yake. Akasemaje? Ambaye yeye mwenyewe ni Mungu. Iko sawa eh? Ina make sense akisema yeye mwenyewe ni Mungu? Yes, kwa sababu tulipoanzia kule hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu akasema naye neno ambaye ni Mungu akafanyika nini? Mwili. Tukaona mfano wake, mfano kama mwana. Kwa huu mwana ambaye ni mfano wa Baba ameonekana. Iko sawa eh? Kwa hiyo ni Mungu amekuja in the body of Jesus. Okay, angalia kimbele pia semaje? Ambaye yeye mwenyewe ni Mungu ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Tumekubaliana lengo la incarnation eh? Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo kabla sijamalizia, ukikutana na Mungu unayemuita baba yako asiyefanana na Yesu, umekosea chumba cha Mungu, umeingia chumba kingine. Kwa sababu mwana ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Let that sink deep. Hiyo izame kwenye moyo wako. Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Hapa akasemaje? Yu karibu sana na Baba. Muona matumizi ya neno kifua eh? TKU amerahisisha matumizi ya neno kifua, usije ukaendelea kuwa na mchoro wa kifua cha Baba six pack. Jitu la miraba minne. Ametuonyesha jinsi Baba alivyo. Akasemaje? Kiasi kwamba tunapomwona nani? Mwana, tumemwona Mungu. Tumalize ibada tuende nyumbani. Somo la Mungu limesharahisishwa na nani? Na mwana. Haya, some wote sasa. Anasemaje? Turudie tena. TKU anasemaje? Hakuna aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa mwana peke yake, ambaye yeye mwenyewe ni nani? Ni Mungu. Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Yu karibu sana na Baba kiasi kwamba tunapomuona tumemwona Mungu. So when I see the Son, my search for God is over. Ni maneno yangu? Ni maneno ya baba yangu? Ni maneno ya mjomba wangu? Ni maneno ya nini? Biblia. Kuna mtu ana shida na hiyo?
Kwa kama hutaki kumuona Mungu alivyo, unaweza ukamtafuta mtu mwingine akuonyeshe Mungu alivyo. Utakachokutana nacho usije kutuuliza huyu Mungu yukoje. Utakutana na Mungu mwenye mambo meusi meusi. So Yesu amekuja kusimplify our search in understanding of who God is. Nimesema mwanzoni Mungu anapenda kujulikana kama mnakuwa sasa nyuma. Ni shetani pekee ambaye hapendi kujulikana. Ndio maana unadanganywa kama yuko ndani ya paka, yuko ndani ya mbwa, yuko ndani ya nini, yuko ndani ya hewa ili uchanganyikiwe. Lakini ilipofika Mungu anapotaka kujulikana, akaamua kuchukua mwili. Haleluya! Kwa nini? Mungu anataka kufunuliwa. Ndio maana kunaitwa nini? Revelation. He wants to be revealed. He wants to be known. He wants to explain himself to humanity. Hakuna mtu anayetaka kutengeneza mahusiano mazuri na anaficha tabia zake. Sema, unataka nikupikie nini mume wangu? Yaani mimi I really don't understand what I like. Sometimes yes, sometimes no, sometimes mango, sometimes you can cook avocado. You can boil oranges. Yeah, just give me anything. I don't like anything. Hivi kuna mtu ambaye hakuna kitu anachokipenda eh? Kama hujui unachokipenda, hujatesti vitu vingi. Maana unaweza unajitahidi kula unachokipata, sio unachokitaka. Na shida ya maisha ni kwamba huwezi kupata vitu vyote duniani unavyovitaka kwa wakati mmoja. Hata kama una hela. Yeah, unataka kula uyoga lakini uyoga haupo dukani. Utakula unachokipata. Maana utakubali ufe njaa. Kama Masai ukiona Dar es Salaam anakula wali, maharage, anakula anachokipata. Hajala anachokitaka. Masai anataka kae kwa mrombo pale, nyama zipite tu. Pirisha ingine bana, anakata, anakula. Anakata, anakula. Ona bwana. Engosha ile mbusi. Kimaliza unakunywa nini? Maziwa. Chakula kizuri kinatoka kwa ng'ombe. Usige Umasai. Utamaliza mshahara wako wote. Kila siku nakula kilo moja ya nyama. Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa tunapomuona Mungu anataka kujulikana, hataki kuficha ficha tabia yake. The easier we know him, the more we relate. Hakuna relationship inayojengwa na maficho. Unakuta miaka 10 ndio unagundua kwamba mume wako ana tabia fulani. Miaka 10 ya ndoa, yaani sijawahi kugundua, ndio ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Sasa huwezi kuwepa baba waka baby. Okay. Kwa hiyo lazima ajieleze, atambulike. So when God wanted to create a best relationship with human, he came to them. Alikuja kwao kutengeneza mahusiano yaliyo bora. Alikuja kwao, akajitambulisha kwao, akarelate nao, akaonyesha picture ambayo they never imagine. Na nikaonyesha kwenye maandiko kwamba hata alipokuwa anafundisha na kuishi walimshangaa, how can God live with people? Na ndio maana Wayahudi walikuwa hawakutaka huyo Mungu, kwa sababu tayari walikuwa na Mungu mwingine, Yehova mwingine ambaye alikuwa na tabia zingine. Hawakuwahi kutarajia kwamba Yehova atakuwepo mtaani. Japokuwa Isaya amewaambia Emmanuel, Mungu atakuja katika mwili. Kwenye Isaya 7:14, mnakumbuka? Akamwambia tazama, Mungu mwenyewe atawapa ishara. Tazama bikira atachukua nini? Mimba. Isaya 9:6 akasemaje? Tumepewa mtoto, maana kwa ajili yetu amezaliwa nini? Mtoto. Angalia, anaonyesha ubinadamu wake. Kwa ajili yetu amezaliwa nini? Mtoto. Tumepewa mtoto mwanaume. Akasemaje? Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ataitwa Mungu wa ajabu, ataitwa Mungu mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Tabia zimeshift kutoka kwenye ubinadamu kuja kwenye uungu wake. Mungu Mungu mwenye akasema mtoto mwanaume. Hapo anasemaje? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, tayari tabia imebadilika eh?
Baba wa milele, Mfalme wa amani. What is that? Unaona tabia mbili ndani ya mtu mmoja. Mtoto mwanaume ni mtu eh? Mtoto mwanaume, mshauri wa ajabu, uwezo wa kifalme kwa begani wake, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, the same person, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo inawezekana Mungu kuchukua mwili? Yes. Ilitakiwa uamini kutokea wapi? Isaya 7:14 na Isaya 9:6. Iko sawa? Najua Isaya alichukua kwenye mafundisho ya Musa. Mnakumbuka hiyo eh? Kwa sababu Musa ndiye aliyefundisha ya kwamba Mungu atachukua mwili wakati anajenga nini? Hema ya kukutania. Anasema nitengenezeeni mahali ili nipate kukaa katikati yao. Ni Kutoka 25:8. Si ndio eh? Kutoka 25:8. Ili nipate kukaa katikati yao. Mungu kukaa katikati ya wanadamu maana yake nini? Emmanuel. Mungu katikati ya wanadamu. Kwa hiyo sio jambo ambalo limeibuka Isaya. Isaya alijifunza kwa nani? Kwa maandiko ya Musa. Tuko sawa? Kwa hiyo walitakiwa kutarajia Mungu akiwa mtaani amechukua mwili anaongea na wanadamu na bado anaonyesha tabia yake na upendo wake kwa wanadamu ili tumfahamu yeye. Na ndio maana ngoja nimalizie kabla tujaenda sehemu ya leo. Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 20, wakati wanasema watoto wadogo msipende, jilindeni na sanamu, aliweka jambo la msingi juu ya kwa nini Yesu alikuja. Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 20. Unajifunza kitu? Are you learning something? 20. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 20. Hii hapa ina seal every thought ambayo tumekuwa tukishare huko mwanzo. Umefika hapo eh? Tunaweza kusoma wote, inasemaje? Nasi twajua kwamba, muona hiyo ni atakuja amekwisha kuja. Mwana wa Mungu amekwisha kuja. Ina make sense mpaka hapo eh? Aha. Naye ametupa nini? Sema nimepewa akili. Sasa lazima ujiulize akili ya kufanya nini? Sasa usiwaze kichwani mwako akili ya biashara. Yesu amekuja anipe akili ya elimu, nipige physics A, nipige biology banda, nipige no. Muktadha. Context inazungumza kitu gani? Naye ametupa akili. Najua zamani nilikuwa tunatumia hii kwa ajili ya mtihani eh? Wakati tunaombea maombi yetu ya faulu pepa. Si Kibaha pale tulikuwa tunasoma hii mistari sana. Naye ametupa akili. Na ule mstari mwingine, maana Bwana atakupa akili katika mambo yetu. Na tunasema Bwana atanipa akili katika physics. Bwana na mpati mia. Bwana aliwanyima akili katika physics. Anyway, angalia, anasema naye nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja. Amekuja kutoka wapi? Twende. Yohana ameshaeleza huku mwanzo. Anasema lile Yohana 1:1, lile lilokuwepo tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona na macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, habari ya neno la uzima. Neno la uzima ni mwana. Yeah. Pay attention, tutasema amekwisha kuja. Angalia kitenzi, ni wakati gani? Wakati ujao, wakati uliopita. Amekwisha kuja. Deal done, eh? Naye unajua mwanadamu amefanya nini? Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa nini? Akili. Kwamba tumjue yeye aliye halisi. Iko sawa eh? Kweli, aliye halisi. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Si ndio eh? Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Asemaje? Huyu ni nani? Huyu ndiye Mungu wa kweli. Sema Mungu halisi? Yeah, huyu ndio Mungu wa kweli ambaye ni nini? Uzima wa milele. Akasemaje? Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Maana yake nini? Mstari wa juu umetumika kufunga, huu umefunga mstari wa juu. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na nini? Na sanamu. Maana yake nini? Jilindeni nafsi zenu na nini? Ufahamu wa Mungu usiotokana na nani? Yesu Kristo. Kumbuka, Huku ndo watu wanaitwa nini? Wapinga Kristo. Walikuwa wanapinga nini? Kwamba Mungu alikuja katika mwili. Unakumbuka? Nakumbuka? Anasema anapinga kwamba Mungu alikuja katika mwili. Kwa tayari wanakataa kwamba huyo Yesu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo ni ibada ya nini? Ya sanamu. Wanataka wamwabudu Mungu wanayemtaka wao. Anasema Mungu hawezi akaa kaja alikuja mtaani akala ugali na maharage. Hawezi. Mungu ni mkubwa sana, ni mrefu sana. Unamweka kwenye boksi, ameamua kuja akala maharage, kina kuuma nini? Unaumia kwamba rais wa Marekani alipotembelea Arusha akakuta mama ntilie anauza loshoro, akanywa loshoro. Unasema haki ya nani hajanywa loshoro? Yule ni rais wa Marekani, yule ni rais wa Marekani, ni mkubwa, chakula chake lazima kipimwe siku 7 kabla. Kavunja protocol, kanywa loshoro. Kuru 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 kuru. Unatembea sasa, huyu hawezi kuwa rais wa Marekani, atakuwa ni sanamu ya rais wa Marekani. Rais wa Marekani mwenyewe anakula burger, anakula pizza, anakula nini na nini na nini. Acha bangi. Huyo ni Mungu. Usiweke kwenye box. Angalia alivyojieleza kwenye neno. Kama amekuja akaja kwenye hali ya umbo la mwanadamu, akaamua kukaa nao, akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, akalia mee kama mtoto mdogo, akasije na nini, akakimbizwa Misri. Yeye ndiye ameamua. Kwa akiamua kuwa hivyo ni uweza wake. Shida ni kwamba wanadamu wana kiburi, wakiwa wakubwa hawawezi kuwa wadogo tena. Hata hujasikia. Yaani ni miti mirefu haiwezi kuinama tena. Yaani wewe umezaliwa ukiwa unakula vyakula vyetu vile vya asili. Imefika hatua umepata hela, umekuwa nini, una nini na nini. Yaani tena sasa hivi ukiguswa na vumbi unaumwa. Sio level yangu. Sio nini? Sio level yangu. Kwa hiyo imagine sasa ukiambiwa umerudi kijijini kwenu, unaingia kwenye nyumba ya tembe, unasema yaani kabla sijafika kijijini watengeneze gorofa la kukaa. Mimi siwezi kukaa kwenye nyumba ya tembe, niiname namna hii nianguke chini kule. I can't. I can't. Kwa sababu kiburi kimeota nini? Mapembe. Mapembe. Umeelewa maana yake? Yeah, that is God. Na tabia mojawapo ya Mungu nini? Humility, kunyenyekea. He can go to that level. Kutuonyesha kwamba level kubwa ya humility ni nini? Mungu. Unajua huwezi kupima unyenyekevu kwenye mazingira ambapo huna sababu ya kuwa juu. Ipo sawa eh? Huna sababu ya kuwa juu. Sio kama umeelewa ninachomaanisha. Ngoja niwape mfano. Unajua kuna watu wangesababisha fujo ila hawawezi kusababisha fujo kwa sababu hawawezi kulipia gharama za fujo zao. Hata hujaelewa. Yaani kuna mtu angeweza kukujibu vibaya ila anajua akikujibu vibaya itamkosti na hawezi kulipia akujibu vibaya. Ila kuna mtu anaweza kujibu vibaya na hamna kitu utamfanya na bado hajibu vibaya. Huyo ndo amenyenyekea. Umeona eh? Umeelewa tofauti eh? Kwa Mungu pamoja na uwezo wake wote, pamoja na ukuu wake wote, bado alienda chini sana. Huko kutoka juu sana kwenda chini sana ni unyenyekevu. Akaja akakaa na sisi. That we teach us. Basically, huwa anasema hivi, hakuna mhubiri ambaye amekuwa sana kiasi kwamba hawezi kufanya kama Yesu, kwenda vijijini na mijijini. Sema, unajua mimi Apostle Shemeji Melayeki, mimi siwezi kwenda na mhubiria mtu mmoja, haleluya, Bwana asifiwe, Yesu anakupenda sana. Mimi ni apostle, mimi mkubwa sana. Mimi natakiwa mniandalie mkutano, msema pokea power. Eti nasikia naye alikuwa kwenye ushuhudiaji. Kaambia Bwana asifiwe. Habari za saizi. Bwana asifiwe wazi naye, habari za saizi. Akamhubiria mtu mpaka akaokoka, asema hapana, huyo sio apostle. Mnaweza mkakusanya watu akajaa pale ndo akahubiri. Apostle hawezi kuwa na seli. Seli inakuwa na watu wangapi? Watu watano, watu wawili. Eti apostle anaulizwa swali. Kwa hiyo unamaanisha ni matumizi mabaya ya mafuta ya upako iliyoko juu ya mtumishi. Umeona eh? Kiburi. Lakini Yesu alienda kamhubiria mwanamke mmoja. Si ndio eh? Mtu ambaye anaweza kusanya watu 5,000. Sio kusanya tu kwa kufanya kupeleka matangazo barabarani, kubandika kila sehemu. No, watu wanakuja wenyewe. Sawa eh? Lakini still anaweza akawakimbia hawa akaenda kwa mtu mmoja. Wakapiga story, ile kimeo chako. Unasema wanaume wangapi? Hata yule wazita sio.
Unaona sasa, wewe ni nani wewe? Ubudu huku na wajaliana ibada. Sasa unajaliana na mimi habari za ibada? Wewe sikiza maneno yangu, mimi ni apostle mkuu. Nikisema tunaabudu Dar es Salaam, tutaabudu Dar es Salaam. Makanisa yote mikoani sio makanisa, ni majengo. Unaona? But that's humbleness in God. Umeona eh? Humbleness in God. Pale ambapo unaweza kuwa anakaa kwenye jet juu angani siku zote, ukaenda uinjilisti Sinza, mtaa fulani ambao wanakaa makahaba, ukaenda pale ukasema Mungu anakupenda. Sasa wewe umekuja huku, wewe sio unaonekana kwenye TV, wewe sio sana, kwa sababu that's God doing practical humbleness, si ndio eh? Yeah, ndio ile ambayo kwenye tumalizia kusoma hapa, ndio ambapo kwenye Paulo anasema kwenye Wafilipi 2. Kwa nasemaga hivi, usije ukakua sana ukamshinda Yesu kwa tabia. Sawa eh? Unajua mimi upako nilionao nikiingia kwenye daladala watu wanaanza kulia, watu wanaanza kusaga meno, maana upako nilionao unachukia dhambi. Nikisogelea karibu na watu, unajua mtumishi wa Bwana mimi, unaingia kwenye daladala watu wanafanya nini? Inakuwa issue. Yesu. Yesu sasa. Unauliza, unajua kuna watu wameokoka mpaka Yesu inabidi aandike notes. Uokovu huu mkubwa sana. Yaani mimi nilikaa na wenye dhambi na wenye dhambi hawakuwahi kutetemeka mbele zangu. Ila nyie sasa upako mlionao wenye dhambi wakisogelea wanapigwa shoti wanakufa. Mafuta. Nini? Mafuta. Inabidi tuangalie haya ni mafuta gani? Oil chafu au ni mafuta ya roho yule yule ambaye anawasaidia wenye dhambi waamini. Alienda pwani akamsaidia nani? Petro. Kalia, hajajitambulisha kama yeye ni nani. Tupia wakatupia, tupia wakatupia. Samaki wapo sasa, mpaka na nini nakatika. Wakamshtukia akasema, we ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Akasema wakati nakuja sio kama nilikuona mtakatifu. Nilikuja nikijua una vimeo. Kwa vimeo vyako havinizuii. Ni watumishi sisi tu leo ambao mtu akiwa na kimeo cha kwanza anachotafuta namna ya kuweka mbali na watoto. Angalia mstari wa ngapi tulikuwepo? Wa Filipi 2, ngoja tusome kidogo hapa. Anasema nia hiyo iwepo ndani ya Kristo. Hiyo ndani yenu kama ilivyokuwa ndani ya Kristo. Wa Filipi ngapi? 2. Mstari wa ngapi? Alikuwa anazungumzia unyenyekevu. Mstari wa 3. Tunataka kusoma wote mstari wa 3 kwa pamoja. Wa Filipi 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Tunaangalia nini? Nawezaje kumjua Mungu? Nawezaje kumjua Mungu? Haleluya. Umefika? 1 2 twende mstari wa 3 unasemaje? Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Neno kumuhesabu maana yake ni kumuona, kumtazama. Hata kama unaonekana bora wewe kwa mazingira yoyote, unaanza kuhesabu mwingine kwamba ni bora kuliko wewe. Actually kwa ajili ya kumhudumia. Angalia mstari wa 4. Anasemaje? Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo wapi? Pia ndani ya Kristo Yesu. Angalia mstari wa 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Umeona hiyo eh? Bali angalia, alijifanya hana utukufu. Amesema amepoteza utukufu. Na maana aliabandon hiyo nafasi yake, huko kujiona ana utukufu, akaja kukaa na watu ambao wenyewe hawana utukufu. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Akawa na mfano wa wanadamu. Akawa na mfano. Kwa hiyo angalia, alichukua namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Kwa alikuwa na kitu cha kushikamana nacho. Yes, alikiacha. Yes. Alikuwa na status. Yes, alipotezea. Yes. Kwa hiyo unyenyekevu ni nini? Unapotezea status yako, unapotezea uwezo wako, unapotezea nafasi yako, una reach out kwa anayehitaji. Iko sawa?
Hiyo ni tabia ambayo ni nia ya Mungu, ni namna ya Mungu. Kwa sababu hatuelewi unyenyekevu, tukisema Mungu alichukua mwili akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, hai make sense. Kwa sababu nini? Unajua ukiwa top, you are always at the top. Huwezi kushuka chini. Huwezi kufika mahali ukaact kama mtu wa kawaida. Haleluya. Hicho ni nini? Kiburi. Kiburi. Unyenyekevu ni pale ambapo hutafsiriwi na hela zako. Umesikia? Tabia yako, utendaji wako, maamuzi yako juu ya watu wengine haitafsiriwi na hela zako, haitafsiriwi na cheo chako, aidha kanisani au mtaani, haitafsiriwi. Haitafsiriwi na nafasi ulionayo kwenye jamii au pesa zako au chochote ambacho kinaonekana kiko bora kwako kuliko wengine. Actually, ni rahisi kabisa kumjua mtu ambaye si mnyenyekevu. Watu hawawezi kukaa karibu yake. Wanamkwepa kwa sababu, ngoja nikwambie binadamu alivyo. Watu wengi wanaogopa kujiona wanyonge mbele ya watu wengine. Ngoja nikwambie, huwezi kumsogelea Yesu ukajiona mnyonge. Eh? Ukimsogelea Yesu unajiona bora. Sasa kwanza ukimsogelea unaona mauti yake kwa ajili yako. Inakulift? Yeah. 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 Kwa alikuja kwenye level yetu. Akala ugali na watu. Vina vimekaa. Alikuja kwenye level yetu akala ugali na watu. Akakaa pamoja nao. So incarnation yenyewe ni unyenyekevu. Incarnation is humility. Yesu kuchukua mwili ni unyenyekevu wa Mungu. Ina make sense? Ni unyenyekevu wa Mungu. So why should you take the body? Ukae katikati ya watu ambao unapaswa kuwaokoa. Alafu alipokuja hakuwapiga shoti. Nyie Yerusalemu nauzi, nafuta akili zenu zote na wawekea akili mpya kiasi kwamba leo mtaniabudu wote. Still akija anawashawishi, anawahubiria. Sema Mungu ni mnyenyekevu. Najifunza kunyenyekea kutoka kwa baba yangu. Najifunza kunyenyekea kutoka kwa baba yangu. Sema mimi ni mnyenyekevu kama alivyo baba yangu. Mimi ni mnyenyekevu. Mimi ni mnyenyekevu. Mimi ni mnyenyekevu. Sishikiliwi ufahamu wangu na nafasi yangu. Sishikiliwi ufahamu wangu na pesa zangu. Sishikiliwi ufahamu wangu na akili yangu na uwezo wangu wa aina yoyote. Ninafanya kama Kristo. Amen. Hiyo ndo namna yetu ya kufanya. Kama yeye. Kama yeye. Kama yeye. Hello. Yeah, kama yeye. Kama yeye. Na angalia kuwatanguliza wengine. Na ndo maana kuna mafundisho hutakaa kuniona nikifundisha hata kama watu wengine wanafundisha. Eh? Namna kuwa bora kuliko wengine. Unajua sio fundisho la Kristo hilo. Eh? Namna ya kuwa bora. Zamani kuna fundisho, nishawahi kufundisha zamani, kuna inaitwa 10 times better. Namna kuwazidi watu wengine. Ni somo kabisa unaandaa. Kwa unakuwa angalia, unakuwa ni mwimbaji, unaimba umzidi Diamond, umzidi Paul Clement, umzidi, yani watafuta tu namna sema ah. Ndio maana hii tabia ya kusaka viewers na subscribers inawaharibu watu wengi sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu amekuwa ngapi? Angalia, ime stream namba ngapi? Namba 1 kwenye kinazo stream. Nasema wow, imekuwa namba 1, imekuwa namba 1, imekuwa namba 1, imekuwa namba 1, and you like on the sky, imekuwa namba 1. Hata kama umeimba nini? Maji maji wao. Mungu ni baba mweupe, Mungu ni baba mweusi. Subscribers 100,000. Huku duniani subscribers wanakuja hata kuimba ujinga. Sawa eh? Sawa. Sawa, sijasema ufanye vitu chini ya kiwango.
Simaanishi hivyo. Namaanisha hivi, roho ya mashindano sio roho ya Mungu kwa namna yoyote. Do you know kwenye haya maisha, if you just want to be the best, sio lazima ufanane na mtu mwingine. Sio lazima uwe juu ya nani? Ya mtu mwingine. Sio lazima mshahara wako umzidi mtu mwingine ndio ujisikie vizuri. Yaani wengine wameongezewa mshahara, mimi sijaongezewa. Yaani kwa nini ana mshahara mkubwa kuliko mimi? Sio lazima iwe vitu kama hivyo. Bwana asifiwe. You need to have other reasons kwa nini unaendelea, kwa nini unafanya vizuri zaidi ya nini? Competition. Competition. Hello? Zaidi ya competition. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa angalia, msifanye jambo lolote kwa mashindano. Umewahi kusikia ile ujumbe ukifundishwa na mhubiri? Fanyeni kila jambo sema kama Kiswahili changu hapo. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Umesikia hiyo neno? Yeah. Hello? Yeah. Anasema mtu afanye nini? Kila mtu amhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Akaenda akasema iweni na nia hiyo hiyo, kwa sababu ndio ilikuwa nia ya Kristo. Okay. Mwamini ana nia ya Kristo kwa sababu ameona katika Yesu kuja, Yesu kuteswa, Yesu kufa na kufufuka, nia yake iliyokuwa nayo juu yetu. Nia hiyo tuhamisha namna tunavyo treat wengine. We see others as better. Hiyo ndo essence ya kufanya wanafunzi, ndo essence ya kufanya uinjilisti, ni kwa sababu tunataka watu wengine wawe bora pia. Hatushindani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kama una changamoto ya kwamba mtu mwingine akifanya vizuri kuliko wewe, unaanza kuumia, you need to pray, kuombea ukuaji wa kiroho ukiwa na focus. Moja, kuna kuombea ukuaji wa kiroho general. Niomba Baba nikue kiroho. Alafu nagundua kuna kimeo unachokijua ile ambayo huwezi kutamka kwa sauti ya juu. Ukiwaambia tafsiri unachokiomba, unasema hicho sasa. Hicho. Kama unapenda mashindano, wengine wakifanya vizuri unasikia pa jiombee. Uanze kufanya nini? Mtu akiendelea akifanya vizuri, joy. Haleluya. Joy, haleluya. Unafurahi. Wow. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kupitia huyo mtu afanye zaidi. Unamtakia mema. Most of the time, wewe niwaambie siri, most of the time ukisikia hiyo pa kwenye moyo wako, fungua mdomo. Nitakwambia namna ya kufanya. Liseme neno la Mungu. Ukinyamaza baada ya kushika pa inakutafuna. Do you know, niliwaambia sauti inayotoka inazima sauti inayoongea ndani. Si ndio eh? Unaona eh? Sasa yani jamaa yule ameanza kanisa ndani ya siku mbili ana watu 30, unasikia pa. Baba nakutukuza kwa sababu ya kazi hiyo. Sande kwa sababu watu kama mchanga wanafikiwa. Watu kama nyota za mbinguni. Watu wengi zaidi wanaamini. Injili inasonga mbele. Umeua kitu kikubwa sana. Ila waliposema kesho utakuwa unasoma kuna namna tu. Inawezekana aliwapa hela. Umeona? Kile kitu kinakutafuna. Inawezekana fanya nini? Aliwapa. Unaona alivyo? Hatakuwa kuna namna tu alimwambia mtu njooni tu pastor, hebu mfuatilie nani? Unapataje watu 30 ndani ya wiki moja? Inawezekana kuna nini? Kuna kitu anakifanya kisicho sawa. Hiyo ni bangi. Siku ya kwanza watu walihubiri wakaokoka watu wangapi? 3,000. Kwa nini unashtuka mtu akiwa na 30? Deal nayo, si ndio eh? Deal nayo. Namna mojawapo ya kudeal na kitu ambacho hakiko sawa kinachoendelea ndani yako, verbalize the word of God. Liseme neno la Mungu, si ndio eh? Liseme neno la Mungu. Ni dawa nzuri sana. Yaani fulani amepandishwa cheo, sikia pu. We kama una namba yake ya simu, mpigie haraka sana. Lishinde hilo litabia. Mpigie mwambie, hongera mwenzangu, umepata kazi. Haisee hongera sana. Ukafanya vizuri sana huko. Moyo wako unakuambia, umenifanyaje? Umenicheat. Moyo wako, akili yako ilitegemea urespond hivyo hivyo, akasema kwanza nafuta namba yake. Moyo shetani anavyoharibu watu. Mtu amefandishwa cheo unafuta namba. Ili siku na shida ya milioni 10 usipate. Unasikia?
Huyo naye sasa kwa nini amepandisha cheo? Mbona kama nimemzidi kila kitu? Piga simu. Haleluya. Yeah, hiyo ndio namna ya kushinda. Unakaa kinakutafuna, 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 unasikia kana ugonjwa wa moyo. Kameletwa na nini? Tabia ya kwamba akipata vitu anasema No, verbalize. Haleluya. Verbalize. Na unajua kwenye hii dunia kama ukitafuta jambo jema alonalo mtu utalipata. Siku moja kuna mtu alikuwa ameniudhi. Amefanya jambo aliko sawa. Mmoja wapo likaniudhi kweli kweli. Alafu moyoni mwangu nikaanza kupata shida na huyo mtu. Nikiona post yake nasikia pa! Post imepita. Unaweza kuogopa kuscroll kwa sababu utaanza kuumwa. Unajua nilifanyeje? Nikakusanya mambo yote mazuri aliyowahi kunifanyia. Nisikilize vizuri. Nikakusanya mambo yote mazuri aliyokufanyia. Nikatulia mahali palipotulia. Nikatafuta namba yake, nikampigia simu. Nikampigia simu, nikamueleza namna alivyoyabariki maisha yangu. Unajua kafanya kosa moja. Nikagundua ni mengi. Lakini kwa kamoja kalikuwa kanatembea kama umeona eh? Katafuta chumba cha kukuharibu. Unajua baadaye hata posti zake nikawa naziona vizuri. Do you know mara nyingi sio tunachukia, sio watu wana makosa. Ni kwa sababu tunawachukulia vibaya. Hivi unajua mtu siye mkubali hata akisema kweli hilo kweli inaonekana ina kasoro. Hata hujasikia. If you hate somebody, hakuna kitu kizuri atafanya ukakipenda. Amesema Yesu ni Bwana, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa kwa nini aseme kwa sauti ya juu? Umeona kukuwepo na hali fulani ya kutoelewa huku ndani, unakuwa kama mchawi. You just hate for no reason. Anasema yani anahubiri kweli, ila kwa nini avae jinsi? Jinsi inaanza kukwaza. Unatafuta tu namna ya kuendelea kufanya nini? Kuteswa. Na unafikiri ndiye anateswa hapo unapoongea, wewe ndio unakandamizwa. Unakandamizwa. Unatafuta ugonjwa wa moyo, utakufa kabla ya muda wako. Lakini tunajua namna ya kurespond. Hallelujah. Yeah, you let the word of God flow. Umeona eh? Yaani mtu kwa sababu amekukwaza, amesema, hey, kwa nini anapost status nyingi hivyo? Tena ameposti za jana na za leo, akarudia za leo. Ya, ina maana yeye mwenyewe ndo anajiona tu kwamba anajua watu wanahitaji kurudia rudia. Mbona hata apostle hajarudia? Kinakuuma hivyo? Kwa sababu unatembea kwenye nini? Offense. Ukitembea kwenye offense, macho yako yanakuwa hayaoni mambo yoyote. Kwa hiyo anasema hivi, ndio maana hakuna jambo jema utatenda kwa mtu asiyekupenda likaonekana sawa. Vivyo hivyo, hakuna jambo baya utakalolifanya kwa mtu anayekupenda baada ya sikuone wa maana. Ndio maana pamoja na udhaifu wote wa mwanadamu, Mungu anaona bado watu wa maana kwa sababu anawapenda. Upendo, angalia tabia ya upendo. Upendo una tabia moja. Kama hujajua inabidi ujue. Upendo una tabia moja, unasitiri wingi wa dhambi. Ina maana upendo unajitahidi kutafuta wema hata uliojificha, bali na kwamba kuna ubaya unaoonekana. Ndio maana penye upendo mahusiano yote yanadumu. Lakini kama hakuna upendo, unatafuta kasoro mahali ambapo hakuna kasoro. Narudia tena, unatafuta kasoro mahali ambapo hakuna nini? Kasoro. You can see kasoro mahali ambapo kila mtu anaona hakuna kasoro. Ni mpaka ufunguliwe macho asema, yaani ndugu yangu, mtu amehubiri masaa matatu ametoka jasho, kasema mambo ya mazuri, ulichoona ni hicho kimoja alichokisema. Na in fact hakumaanisha hivyo. Tukamwambia, ulimaanisha nini pale? Anasema hata kama alimaanisha hivyo, kwa nini aiseme? Never be offended. Hallelujah. Never be offended. Usitembee na makwazo, usitembee na chuki. Mwamini ni kiumbe kilichojaa upendo. Jifunze kutembea hivyo. Hallelujah. Jifunze kutembea hivyo. Kasoro za watu zikitajwa, tafuta wema kwenye ule ndani ya ule mtu. Usijifunze mwenendo kwa vyama vya upinzani. Sisema vyama vya upinzani afanye vizuri au afanye vibaya, sijasema. Mimi sio mwanasiasa.
Na kama ni mwanasiasa sikwambii chama changu ni kipi. Nisikize hivi, usijifunze mwenendo, kwa sababu kwenye siasa hata kwenye speech nzuri unatafuta nini? Kasoro. Inajengwa barabara kijijini kwenu, linatoka pale linapita, akasema shida ni kwamba amesogezea sana karibia na nyumba. Yaani wanakijiji mmeona karibia na nyumba pale ameweka lami ndefu. Sasa lami sijui ndefu. Yaani uonekane tu kuna nini? Kasoro. Ndugu yangu, you are not a politician, you are a believer. You are a believer. You are a believer. Na nielewa mtumishi wa Bwana? Yeah. You are a believer. Upendo kusitiri wingi wa dhambi. That's why kilichofanya Mungu asione dhambi zetu alikuja katika mwili ni kwa sababu ya upendo wake. He focus on helping us, not condemning us. Sababu kila palipo na pendo pana uhuru. Lakini pale ambapo hakuna upendo pana hukumu, pana adhabu. Maana kuna mtu anatangaza hatia ya mtu mwingine. Wewe niwaambie, kinachoua mahusiano ya aina yoyote hizo tabia. Iwe ni mume na mke. Ukiona watu wanaanza kurekodiana makosa, haya mahusiano hayawezi kudumu. Ukiona wanaanza kuspot vitu na madhaifu ya mtu mwingine, yaani hata kama ni kiongozi wako, cell leader, ni rafiki yako tu wa kawaida ya kupeana hai, ukiona unaanza kuona makosa, shetani ameanza kushughulika na moyo wako, itavunjika. Na Mungu anataka mahusiano ya dumu. Haleluya. Anataka mahusiano ya dumu na yazae matunda. Mtu ambaye alikuwa anakusaidia na kuinspire kufanya Bible study, unaanza kuona, unagundua miguu yake ina matege. Siku zote ulikuwa wapi usione? Nimetoa mfano wa matege kwa lugha ya picha, sawa eh? Yeah. Matege inawezekana hata mimi ninayo. Wala hujui amekaa wapi. Labda ndani kwenye ulimwengu wa roho. Umeelewa maana yake? So the enemy focuses on what is wrong. Unajua Mungu anafocus kwenye nini? Upendo hauangalii nini? Madhaifu ya watu wengine. Nafikiri umesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Tabia yake moja ni nini? Ni kutohesabu maovu. Ni kutohesabu makosa. Doesn't count wrong. Kama unakosewa na rafiki yako, umeanza kulisti mambo anayokosea, niko tayari kukuambia hamna muda mrefu kuachana. You leave. Ukianza tu kuona unahesabu makosa, makosa yake yanapiga kelele kuliko mambo yote mazuri aliyofanya, you are about to destroy relationship. Hello? Na Mungu anakuchukia kuachana. Unajua hiyo? Yeah, ina maana God is a master lawyer kwenye relationship. Na anatufundisha hivyo. Kwa tayari alichukua mwili akaja kwetu ili atufundishe namna alivyo. Akaja kwetu. Na ndo maana katika uhusiano wetu na Mungu, unajua kwa nini unaitwa ni wa milele? Ni kwa sababu hatukosei? No, ametupa uzima wa milele na akaweka garanti kwake ya kwamba sitawahesabia makosa tena kamwe. Anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Anaposema hivyo hajasema haukosei. Ndio maana kwenye Warumi 4 mstari wa 8 anasema heri waliosamehewa makosa, heri waliositiriwa dhambi zao, heri wale ambao Bwana hawahesabii kuwa na hatia. Maana ya kama Mungu ameacha kuhesabu hatia zetu, anahesabu kitu kingine. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Iko sawa. Ndio maana hata kama kuna mtu ameanguka, amerudi nyuma, ameenda mbali, amekuwa hayupo, ndugu yangu, still unaweza kuona kitu cha muhimu ambacho Mungu anafanya kwa yule mtu. Never forget to reach out. Usisahau kumrudia yule mtu ukijua kwamba Mungu anafanya kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa tukimjua Mungu tutaanza kutazama mambo kama Mungu. Umeona eh? Halo? Halo? Umeona? Huu ni mtazamo wa dunia? Hapana, dunia inawaza tofauti. Dunia inawaza mpende akupendaye, asiyekupenda kula kona. Chana naye. Upo mpaka hapo eh? Ya, lakini Mungu anatuleta katika ufahamu mwingine ambao uko ufahamu wa juu. You look at the best in people. He looked at the best in us. Akaja. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. In fact, alikuja kwa walio wake, Walio wake hakumpokea. Aliacha kuja? Aliendelea kuja. Lakini katikati ya wale, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. That's how it works. Hivyo ndivyo inafanya kazi. Kwa Mungu anatufundisha tabia yake kwa namna alivyokuja, namna alivyoteswa, namna alivyofufuka. Alikuja kutuonyesha kwamba people can be the best in their worst. Watu wanaweza kuwa bora katika mazingira ambapo hakuna mtu ambaye anaona kuna kitu cha maana kinafanyika. Tunaelewana mpaka hapo eh? Hili ni jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Kwa hiyo tumeona hivyo katika Kristo, na Yesu ametuonyesha mifano mingi sana ya utendaji huo katika huduma yake huko ulimwenguni. Nitakupa mfano kadhaa. Kwa mfano, kwenye Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 11 kuna mambo ambayo Yesu alifundisha juu ya maombi hapa. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 11. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 11. Umefika? Najua zamani nilikuwa natumia mstari huu kwa ajili ya maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Umefika? Mathayo 7:7. Naweza kusoma wote? Nasemaje? Ombeni nanyi, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, Kwa maana kila ombaye hupokea, na kila atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Umeona mfananisho eh? Akimwomba mkate anampa nini? Au akiomba samaki atampa nyoka? Unajua majibu yako yakoaje hapa? Majibu yatakuwa nini? Ni ndio au hapana? Kwamba mwanao akikuomba mkate unaomba jiwe. Akatumia wakati wanafikiria majibu yake kama naona unavyofikiria, akasemaje? Basi mstari wa 11, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wote wamwombao? Akasemaje mstari wa 12? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Kwa anaonyesha kwamba Torati na manabii imebeba fundisho la tabia ya Mungu. Ndio maana usipojua kusoma Agano la Kale huwezi kuona kwamba Mungu anawapa watoto wake vipawa vyema. Ameelezea kwenye Luka 11 mstari wa 5 hadi 13. Luka 11 mstari wa 5 hadi 13. Ameelezea 5 hadi 13. In fact, tunaweza tukaamua kujam kuelezea 14 mpaka 26 baada ya kumaliza hiyo. Twende 5, umefika 5? Luka 10 na ngapi? 11 mstari wa ngapi? Wa 5 mpaka 10 na some wote kwa sauti. Akawaambia, ni nani aliye kwenu na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mingapi? 6. Mikate mitatu. 6. Mstari wa 6 asemaje? Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kumweka mbele yake. Asemaje? Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8, nawaambia kwamba ijapokuwa haondoke ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asipoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadri ya haja. Maana yake akimsumbua sumbua, si ndio? Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 11, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Twende mstari wa mwisho. Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa nini? Roho Mtakatifu hao wamwombao? Okay. Kwanza umegundua maana ya mfano. Yesu alikuwa anafundisha kwamba Roho Mtakatifu yeyote anayetaka anapewa. Si ndio? Yeah. Kwa context hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa vile vipawa vyema kule kwenye Mathayo 7 ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Kwa hapo fundisho ilikuwa ni nini? Ni kutolewa kwa Roho Mtakatifu kwa wote wanaohitaji. Iko sawa? Iko sawa. Naomba niulize. Wote wanaohitaji Roho wanapewa? Eh? Eh? Najua hapo tayari umeweka viatu vyako hapa, magari yako, nyumba yako. Lakini context, Yesu alikuwa anafundisha utoaji wa Roho. Kwa sababu Roho alikuwa hajatolewa bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajafanya nini? Hajatukuzwa au hajafufuka. Iko kwenye nini? Yohana 7:37 hadi 39. Kwa hiyo ilikuwa haya maombi ambayo Yesu alikuwa anafundisha ni kuwafundisha kutarajia kupokea Roho baada ya ufufuo. Iko sawa eh? Kwa kuomba watu wote wawe na Roho wake duniani ni kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Yeah. Kwa kila anayetaka anapewa. Kila anayekuja kwake anapewa. Ndio maana anasema njooni kwangu kila aliye na kiu na aje anywe, kwenye Yohana 7:37 39. Kila aliye na kiu na aje anywe. Aje atoe nini? Maji ya uzima bure, au apokee Roho. Alikuwa anazungumza habari za Roho. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa tayari anaonyesha kwamba Mungu ni mwema na anatoa vitu vyema. Kwenye Luka 18:19 ukienda mbele pale, Luka 18:19 kuna maneno mengine ya msingi pale. 18:19 inasemaje? Angalia maneno ambayo Yesu alikuwa anasema. 18:19 anasemaje? Yesu akamwambia, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaonyesha Mafarisayo hapa, Mungu ni nani? Ni mwema. Alipomuita mwalimu mwema. In fact, lengo la Yesu kutokubali wema hapa kwa sababu hawakumuona kama Mungu kwanza. Walikuwa wanachukulia kama mwalimu wa kawaida, mwalimu mwema. Anasema hakuna aliye mwema ila Mungu. Hapa Yesu hajasema mimi sio Mungu. Sababu watu wanakimbiaga kwa haraka. Yesu amesema hakuna aliye mwema ila Mungu. Wakaangalia nikuulize, Yesu ni mwema? Sasa kwa hakusema mimi si Mungu. Anasema hakuna aliye mwema ila Mungu. Okay. Kwa Mungu ni mwema jamani. God is good all the time and all the time God is good. Na unaona kirahisi katika Kristo Yesu. Twende Mathayo 12. In fact kwenye Luka nitaka tusome kidogo. Luka 14 hadi 26, tutarudi Mathayo. Luka 11 mstari wa 14 hadi 26. Umefika? Rudi nyuma kidogo Luka 11. Tusome Yesu alichokifanya hapo baada ya kutaja habari za Roho Mtakatifu. Luka ameunganisha na ile ya kutoa mapepo. Sorry. Umeona mstari wa 14? Luka 11:14. Umefika? Wangapi wameshachoka? Wangapi wameshachoka? Wangapi wanaendelea? Tuendelee au tuendelee zaidi? Ungechagua jibu lolote lingenifaa. Tuendelee au tuendelee zaidi? 14 anasemaje? Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Pepo gani? Bubu. Ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano akastaajabu. 15. Wengine wao akasema atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Kwa Yesu alikuwa anamtumia mkuu wa mapepo kutoa nini? Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni, naye akajua mawazo yao, akaambia kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa. Maana yake unaanguka, si ndio eh? Nyumba na nyumba juu ya nyumba huanguka. Bali 18, bali ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Yesu anasema hivi, kama mimi ni shetani alafu na mwambia shetani amtoe shetani mwingine, maana yake nini? Hakuna ufalme unaoperate namna hiyo, si ndio eh? It's being against yourself. Akasemaje? Kwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa nani? Kwa Beelzebuli. 19, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. 20. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Neno kidole cha Mungu pale ni nguvu za Mungu.
Mstari 21, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake ni vi salama. 22, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mstari 23, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiye pamoja nami utawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba. Unasikia maneno hayo? Kwa hiyo ni vita, pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo pepo akitoka huwa sio kwamba amemaliza kazi, anaenda anajipanga kurudi kwenye nyumba yake ya awali, na anaonyesha ya kwamba hii ni vita. Kama angekuwa anatoa pepo kwa kutumia pepo, yule pepo anaenda kutafuta wenye nguvu akina nani? Wakati mwenye nguvu kati yao amemtoa mwenyewe mwingine. Umeona eh? Kwa anasema anaenda kutafuta wenye nguvu kuliko yeye ili waje dominate territory ambao wameondolewa. Iko sawa? Uzuri moja ni kwamba pepo awe mnene, awe mkubwa, wawe 100 au wawili au 1000, waitwe jeshi, inahitaji nguvu ile ile ya Mungu kuwatoa. Iko sawa eh? That's the joy, kwamba huhitaji kuwa umejikoki zaidi ili pepo amtoke mtu. Unatakiwa utumie mamlaka yale yale uliopokea katika Kristo. Lakini kuna kitu cha kuobserve hapa. Ndio maana nasemaga hivi, ukienda kumtoa mtu pepo, muhubirie nini? Injili. Sikize vizuri. Ukienda kutoa mtu pepo, umuhubirie Injili. Kwa sababu kwenda kukimbiza mapepo kwa watu na kuwaacha bila kuwahubiria Injili, umeiacha ile nyumba ikiwa imesafishwa, hamna kitu kingine. Wataenda atatafuta wengine, atarudi kucheki nyumba yake ilivyokaa, alafu ataingia wengi zaidi, na hali ya mtu yule inakuwa mbaya zaidi. Ndio maana anasemaga hivi, watu wanaopenda deliverance kwa maana ya kuombea watu mapepo tu na hawafundishi Injili, hiyo ni njia rahisi ya kumultiply watu na mapepo. Kwa sababu gani? Ataanguka Jumapili hii, utamtoa, hujamhubiria Injili, hajapokea Roho wa Mungu ndani yake, umetikisa tu nyumba yake, akija na watu wengine saba, Jumapili ijayo ataanguka zaidi. Na ndio maana kuna watu wanafanywa deliverance miaka nenda rudi, watu wale wale. Why? Kwa sababu hamjawahi kudeal na nini? Tatizo. Tatizo ni kubadilisha wakazi wa nyumba. Usiondoe wageni kwenye nyumba na usimweke mtu mwingine. Namna gani mtu anapokea Roho wa Mungu? Ni kwa kuamini nini? Injili. Then akiamini Injili, analelewa ajue alichopokea, inamjengea kutembea katika mamlaka yake dhidi ya nguvu za giza. Kinyume na hapo, you are creating more chaos. Na ndio maana Biblia inatufundisha kwamba baada ya kuwahubiria watu Injili, kinachofuata ni nini? Ni kufanya wanafunzi. Wanafunzi ni sawa na kulea yule uliyemzaa. Unamlea ili awe imara katika imani ile aliyopokea. Tuko pamoja? Kwa ni changamoto sana. Yesu anasema, ndio maana hali yake inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Na hiyo ndo effect ya wapunga pepo. Wapunga pepo ni wale ambao wanalisha, wanaambia pepo, unataka nini? Nataka wali, nataka wali, kula kidogo hii. Unataka nini nyingine? Pilau. Nataka niondoke lakini kwanza nipeni pilau. Kula pilau. Je, kuona watu wakipunga pepo? Pepo anabembelezwa. Mkubwa wako ni nani? Mkubwa wangu anaitwa nani? Tumuite mkubwa. Njoo mtulize mdogo. Anasema, umefanyeje? Kwa hatoki, ni kutulizana tu. Lakini Yesu alipokuja anasema mtoke na usimtese tena. Simple. Sasa una mtu anakemea pepo anasema najitakasa, najiosha. Oh, inawezekana dhambi za baba yake, dhambi. Unaweza hivi umejifunza kukemea pepo au kutoa pepo kwa nani? Niendaga Bunda sasa sahau. Wakati wanamtoa pepo muda mrefu sana wamekimbizana na mtu mwenye pepo, kimbizana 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 kimbizana. Akawa hajatoka bwana. Nilikuwa nafundisha session. Niko nafundisha nasikia huko ah, ah, ah. Nikaacha session nikafuata sasa. Oya ni nini? Anasema yani pepo ni lile gumu. Tumefanyaje yani? Hapo unakuta wameshatubu.
Juu yao. Baba, inawezekana sisi hatuna nguvu, tunatubu. Amejitakasa, wamejitakasa, wamemaliza. Wakasema inawezekana hii pepo ni yule ambalo ana nini? Ana uhalali wa kukaa. Hivi shetani anahitaji uhalali wa kukaa ndani ya mtu? Anatakiwa watu wakuchukie. Ana uhalali wa kukaa humu. Inawezekana matambiko yalifanyika. Kwa anasema wanapiga simu nyumbani, mama, hamna matambiko yamepigwa kwa ajili ya ndugu huyu. Umeona, wanatafuta maalama, wanatafuta machata, wanatafuta kila kitu. Muda wanazidi kufanya nini? Kwenda. Hawako kwenye Bible study, anawakimbiza tu. Na pepo akijua kwamba nyie ni wajinga, mtakata kazi. Unajua kazi unapata. Akigundua mnapenda story, atawapa story. Nani amekutuma? Muda wa injilisti unaenda huo. Nimetumwa na Apostle Shemeji. Sasa, ni nani? Ni ule mhubiri wa uongo. Wanaandika notes. Yani nani mwingine kwa nini umekuja kufanya nini? Tumekuja kuhakikisha wasomi, tumekuja kuhakikisha wasomi. Na kama hapandishi darasani, we notes zinatembea hapo tu, tuhakikisha wasomi, tuhakikisha wasomi. Nini? Yani baba yake aliweka nini chini ya mlango, chini ya mlango imefukiwa na sisi huyu ni mali yetu, hatumwachii. Na unaandika notes, mali yao hawamwachii. Yesu akasema toeni pepo, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Akasema mkahojini. Siku ya kwanza alipohojiwa alidanganya. Nani? Akasema sisi ni jeshi. Okay, baada ya hapo jeshi la mtu ngapi? Lakini wewe ndugu yangu una notes za kuuliza masaa matatu, unamhoji tu pepo. Hiyo mentality inawafanya watulie pale, wakuchezee. Unampa maji, maji machungu, maji machungu, nipeni fruto. Unachukua fruto inageuza inakuwa nini? Damu ya Yesu, namnywesha. Hii si tamu, ongezeni keki. Yaani sasa hivi watu wa aina hiyo wakama bado hapo, unaweza ukaenda ukashiba kwenye mkutano. Unaenda tu unasema pokea, unaanguka. Unakuja, mimi simtoki. Simtoki. Na ageuza kuja fruto. Hapa anaomba na keki. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema toeni pepo. Inahitaji nguvu kutoa pepo. Ndio maana anasema hivi, mwenye nguvu anakuja anaingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu mwingine, kwa sababu anamshinda, anamshinda, anamchukua nini? Mateka, anamnyang'anya silaha zake, anamuweza. Basically tumepewa uwezo wa kuziweza nguvu za giza. Kwa ukiona hivyo ajue hicho ni kidole cha Mungu, ni Mungu anatenda kazi. Kwa ukienda uinjilisti ukiona hapo kuna hali hii, kuna mdudu anatembeza hapa, hey, toka! Niache nihubiri injili. Mwa kwenda kwenye injilisti unahubiri, kuna mtu anapinga pinga tu, ana nini, anahangaika, sasa simama tuombe. Sasa pepo mchafu mtoke. Haraka sana. Mmekuja, mmekuja. Walikuwa na umekuja kabla ya wakati wote, toka. Unajua watu wengine hawaamini kwenye utumishi wao, kwa wao wanapenda mapepo ya wavalidate. Nasema, naona moto, mtumishi ana fire kwenye macho. Wasema, na nini nyingine unaona? Uliiba karanga jana. Naona fire, naona fire. Anamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Toka. Toka. Usikubali mapepo yakupe unabii. You can prophesy yourself. Sawa eh? You know who you are. Unaweza kumsikiliza akaedit notes kule mbele. Sasa, wewe ni mwana wa Mungu ila haujakamilika kwenye uwana. Hutaamini, utajuta kumsikiliza. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu ni kidole cha Mungu, ni kwa mamlaka ya Mungu mapepo yanatolewa. Kwa hiyo anaambia that's how it works. Kwa hiyo Yesu alitenda mema kwa kutoa mapepo. Actually Wayahudi walikuwa na shida na hiyo kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaamini mambo yafuatayo, na Wakristo wengine wanaamini mpaka leo ya kwamba pepo mchafu akienda kwa mtu inakuwa mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu amesoma sehemu inasema pepo mchafu alitoka kwa Mungu akaenda kumwingia nani? Sauli. Ishu ya kusoma Biblia namna hiyo, moja, hujajua katika Kristo ilifanyikaje. Namba mbili, hujaenda kusoma ile chapter kujua nani aliongea. In fact, aliongea yale maneno ni mfanyakazi wa Sauli. Hakuwa kuhani ambao ndiye alikuwa anaibeba neno la Mungu, hakuwa nabii. Unaelewa?
Ni mtu tu yuko mtaani. Ni sawa na wale waliokusema wakati wa Yesu wasema hawa wamelewa, na wakaandika notes. Kwa kanisa la kwanza lililewa. Umeona eh? Similarly, waliomwambia Sauli ni roho chafu kutoka kwa Mungu imekujilia, watu wanaandika notes kutoka kwa nani? Kwa kijakazi aliyesema ni roho mchafu ametoka kwa Mungu akakujilia, ndio inayokutrouble. Sasa ngoja nikuulize, roho mchafu kutoka kwa Mungu, alafu Daudi alikuwa anaenda kufanya nini sasa? Anakuwa na roho wa Mungu, roho mchafu kutoka kwa Mungu kwa kinuli. Alafu anasema oh. Mtu mwenye roho wa Mungu kama Daudi ni anaenda anamtuliza nani? Sauli. Emfikiria. Daudi angekuwa anapingana nani? Na Mungu. Okay, kama pepo mchafu anatoka kwa Mungu kuingia kwa mtu, maana yake kabla hujatoa pepo inabidi muombe Mungu kwanza. Baba, naomba kujua huyu pepo ni yule uliomletaga wewe au huyu alikuja kwa namna yake? If you don't know how God works. Lakini Yesu hakuna sehemu yoyote alimkuta mtu mwenye pepo akasema hili pepo liacheni kwa sababu Mungu ana haja nalo. Yupo? Hapana. In fact, kwenye Matendo, naenda kumalizia hapa. Kwenye Matendo 10 mstari wa 38, nyumbani kwa Kornelio, Petro alisema maneno ya msingi sana hapa. 10:38 akizungumzia huduma ya Yesu ya uponyaji. Uponyaji kwa ajili ya kutoa mapepo eh? Yeah. Angalia alichosema kwenye mstari wa 38. Kuanzia 7 anasemaje? Jambo lile ambalo ninyi mmelijua liloenea katika Wayahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Mstari wa 38. Habari za Yesu. Tusome wote. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, alafu na nini? Na nguvu. Ehe. Naye akazunguka huku na huku akitenda kazi nzuri na mbaya. Akitenda kazi njema. Umeona njema eh? Alafu akasemaje? Na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Okay, naomba niulize, nani anayeonea? Ibilisi. Nani anayeponya? Mungu. Okay. Kama Mungu anaonea na kuponya, maana yake Mungu anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Woo, anajitekenya. No. Angalia, Mungu alikuwa pamoja naye. Tunaweza kusema hivi, kwa Mungu akiwa na mtu anamsaidia kutenda kazi njema. Okay? Okay, tunasema Mungu alikuwa na Yesu akitenda kazi njema kwa roho wake. Kwa kazi ya roho wa Mungu sio kuharibu, ni kutenda kazi njema. Kwa hiyo nguvu iliyokuwa inatumia kutoa mapepo ni nguvu ya nini? Ya Mungu. Okay, iliyotumika kuweka watu mapepo ni nini? Ni nguvu za giza. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Ndio maana inabidi iwepo nguvu nyingine ya kuapply, inyang'anye silaha, inyang'anye uhalali na kumtoa kwenye ile nyumba, alafu asimame akutawala kwenye ile nyumba. That's what God does. Anamtoa yule mwenye nguvu, alafu anakuja mwenye nguvu zaidi. Kwa mtu kuwa na mapepo inahitaji nguvu. Mtu kutolewa pepo inahitaji nguvu. Nguvu ya kutoa pepo iko juu zaidi ya nguvu ya kuweka watu mapepo. They are all powers. Darkness is power, but light is a more powerful power. Lakini zote ni power. Iko sawa? Iko sawa? Kwa nguvu ya Mungu ni katika kuokoa. Na ndio maana kuna mfano mmoja ambao nataka kumalizia. Yesu alielezea kwa wanafunzi wake walipokuwa wanataka kumuiga kile ambacho Eliya alifanya alipoita moto. Kwa tumeona sio Yesu aliyekuwa anafanya watu wawe wagonjwa. Haleluya. Tuko pamoja eh? Tuko tayari kuangalia kidogo ile Eliya. Kama muda wetu umesogea sana. Eliya na moto. Okay, nitawapa kwa ufupi wiki ijayo na vitu chimbe kidogo hiyo. Nitawapa kwa ufupi tu. Okay. Yesu alienda na wanafunzi wake Samaria, specifically Yohana na nani? Na Yakobo. Petro sijui kwa nini hakuwepo siku hiyo. Sababu hii chama anakuwa watu watatu, wana wa ngurumo, Petro, Yakobo na Yohana, na ambush inaweza kutokea any time. Lakini kwenye mazingira haya Yakobo na Yohana walimtazama Mwokozi. Unajua wamekaa na Yesu, na Yesu amewafundisha notes, msilipize baya kwa baya, si ndio? Mahubiri ya mlimani pale, iweni kama baba yenu, wakamilifu kama baba yenu, wanyeshea mvua wasio haki na wenye haki, wapa jua lake Wema na wabaya. Lakini angalia alichokisema pale. Wakamwambia baada ya kuonekana anaelekea Yerusalemu, wale watu wa Samaria wakakataa nini? Kumpa paku lala. Imagine Mungu ananyima guest. Wakataa kumpa pakulala. What did he do? Petro na Yakobo na Yohana akasemaje? Bwana, tuamuru sisi tufanye kama alichofanya Elia kwenye Wafalme, kitabu cha Wafalme. Afanye nini? Tuite nini? Moto kama alivyofanya Elia. Umeona eh? Kwa tayari angalia, walikuwa na notes za mambo ambayo Mungu anaweza kufanya, ikiwa ni pamoja na kuwashia watu moto. Walikuwa na notes. Yesu ni Mungu. Wanamuomba Mungu nini? Notes kutoka kwenye nini? Kitabu cha Wafalme, tufanye kama Elia. Yesu Biblia inasema akawakemea. Kuwakemea maana yake ni kuwa strong kwenye maneno yako kwamba don't do it. Haiko sawa. Lakini tunasoma ni kwamba kilichowaua wale watu ni moto wa nani? Moto wa Bwana. Kwa hiyo walipokuwa wanamuona Bwana wanamwambia ni moto wako uliowapiga fire wale wengine, tuamuru tu tukopi notes za mzee nani? Elia. Unajua kuna notes za Elia za kukopi, sio hizo. Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba. Kutaka kujifunza maombi ya muda mrefu, mwangalie nani? Elia. Sawa? Aliomba mvua ikanyesha. Lakini ukitaka kuangamiza maadui zako usimwangalie nani? Ukimwangalia Elia, ukichukua notes unaua faster. Wanafunzi wanataka kukopi notes za Elia. Nitakwambia baadaye kwa nini Elia alifanya hivyo na kwa nini Yesu hakutaka wanafunzi wake wakopi. Iko sawa eh? Kwa akamwambia hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Pay attention to that. Ina maana kilichomfanya Elia afanye alichokifanya sio kwa roho wa Mungu. Nasema hizo notes unazochukua hamjui why it happened. Akasema kwa maana mwana wa Adam hakuja kuangamiza, amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo huyo ambaye Mungu alikuwa pamoja naye, si ndio eh? Alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu atende kazi njema, alikataa kuua kwa jina la Mungu. Ina maana jina la Mungu halitumiki kwa ajili ya kuua watu. Rudia tena. Jina la Mungu halitumiki kwa ajili ya kuua watu. Rafiki yangu mmoja aliye kuniambia itashangaza sana mtu anasema naua kwa jina la Yesu, naua na kwa jina la Yesu, natuma moto na waharibu kwa jina la Yesu. Alafu neno Yesu mwenyewe maana yake nini? Yeshua maana yake nini? Mungu ni Mwokozi. Kwa hiyo ngoja tutafsiri, tuondoe neno Yesu, tuweke tafsiri ya Mungu ni Mwokozi au Mwokozi wenu ni Mungu, si ndio? Sema kwa jina la Mungu Mwokozi na kuangamiza. Sawa bwana? Hata kama umekasirika ndugu yangu, maana niliangalia mtu mmoja ambaye nyumba yake imevunjwa na wezi, anamwaga mafuta ya upako pale, anaua. Naua kwa jina la Mungu. Anaua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wasiamke. Kwa jina la Yesu wasiamke. Actually jina la Yesu linaamsha watu, eh? Na unaua kwa jina linaloamsha. Ni sawa na kumpa mtu dawa ya malaria, sema nakuchoma malaria ufe, na kuchoma dawa ya malaria ufe, wakati anaamua malaria. Kwa jina la Bwana linaokoa. Haleluya. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linatenda kazi zilizo njema. Kwa jina la Yesu halihusiki na uharibifu. Inahusika kuleta nuru mahali palipo na giza. Inahusika kuleta uponyaji mahali palipo na magonjwa. Linahusika kuhuisha kile kinachopotea na kuharibika. Linahusika kurudisha kilichopotea. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo jifunza kutumia vizuri jina la Bwana. Tutaangalia wiki ijayo vizuri. Lakini ni rahisi kwa kusema hivi, mtu yeyote anayelitumia jina la Mungu kuangamiza hashirikiani na Mungu katika kuangamiza kwake. Anashirikiana na roho nyingine. Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Haleluya. Kwa roho wa Mungu tuna mambo mazuri. Haleluya. Kwa roho wa Mungu tunategemea Mungu atende mambo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu alitenda kazi njema Katika Yesu Kristo. Na tumegundua ufahamu kamili wa Mungu, ufunuo kamili wa Mungu unapatikana kwenye nini? Katika mwana. Na mwana alizunguka akitenda kazi njema na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi. Kwa hiyo naweza nikasema magonjwa ni uonevu wa Ibilisi. Na ndio maana ni uponyaji wa Mungu. Ukijua hivyo usikasirike, kataa huo ugonjwa. Mwamini Mungu kwenye kupokea uponyaji. Mwamini Mungu kwenye kupokea njia ya kutoka kwenye uharibifu wa aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hachangii kukuoppress. Narudia tena, God is not the oppressor. God is not the oppressor. Kama nikijua hivyo, nisikize mtumishi wa Mungu na muamini mwenzangu. Kama nikijua hivyo, ni rahisi kujua Mungu anavyofanya kazi na kujua shetani anavyofanya kazi. Nisije nikaona ugonjwa wangu ni Mungu ananifundisha shule. Nisije nikaona ugonjwa wangu ni Mungu anataka niwe hivi. Nikijua sio Mungu, naweza nikamwamini Mungu kwa ile uponyaji wangu. Haleluya. Na una jambo na muamini Mungu leo kuliona kwenye maisha yako likitokea? Yes, simama kwa miguu yako. Nataka uliseme tu mbele ya baba yako kwa wakati huu dakika chache. Simama kwa miguu yako.